Sema nini ndani yake kitabuni, oh, kitabuni. Rudi rudi kwa Mola Manani, rudi rudi kasema nini ndani yake kitabuni, oh. Nini kinga, nini tiba ya maradhi nilonayo? Nini tiba, nini kinga ya maradhi niumayo? Nini kinga, nini tiba ya maradhi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi la yamutu wala yafna alqayyum alladhi la yusamma illa bima samma bihi nafsan wala yuqna alwahidu alladhi huwa Allahu bikulli ma'na alwahidu alladhi khalaqa adh-dhakara wal unsa min nutfatin iza tumna amma ba'd. Ama baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila laheri kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia vipindi vyetu vya New Nuru Cinema, Allah ametuwezesha tumekuwa ni waelimishaji katika mambo mbalimbali, mambo yale ambayo yanayofanywa na binadamu ili mradi kuharibu maisha ya binadamu, na tunatoa njia ambazo mtu kama atazipita njia hizo, huenda yale aliyofanyiwa katika njia za ushirikina au katika njia za uadui, wallahi alazim, akapita njia zilizokuwa sahihi na akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dua mbalimbali, katika visomo mbalimbali, huenda akafanikiwa kutokana na madhila ambayo ameyapata kupitia njia ambazo zimempata katika uhai wake wa maisha. Leo tunakwenda kuelezea moja kwa moja as-sihri tariqi, au uchawi unaofanywa katika njia, wasihri madfuna tahta al-ashjari, na uchawi ambao labda unazikwa katika miti au katika maeneo mbalimbali, katika sehemu ambazo mshirikina anajua aweze kufanya nini ili mradi kuyaharibu maisha yako, kuyaharibu maisha ya familia yako, kuyaharibu maisha ya wewe au mtu mwingine kupitia as-sihri tariqi, uchawi wa njia. Kwanza lazima tujue ma as-sihru tariqi, nini uchawi wa njia. Nikisema uchawi wa njia ni ile yule wanasema yule sahiru, yule mchawi, yuadhimuna ithnatu sayaratu alqawaqib wa yaktubu lahu talasimu alashyai thumma yuqadu alayhi fi nnari au alghariqi au ghairi dhalika. Nikisema uchawi wa njia ni ule uchawi ambao mshirikina anatumia aidha kwa kuandika au kutumia baadhi ya vitu shay'an, akatumia baadhi ya vitu. Kwa mfano anaweza kutumia nazi, anaweza kutumia labda akatumia labda chungu, anaweza kutumia msumari wa jahazi, anaweza kutumia labda mayai. Ina maana wayaktubu lahu shay'an, na anaandika vitu. Na mbaya zaidi kwamba vile vitu ambavyo anavyoviandika, subhanallah, huwa anatia na jina lako, anatia na tarehe yako ya kuzaliwa. Kwa hiyo baada ya kuandika vile vitu, alafu tuathara ila badani almashuri, akivivunja au akifanya vile vitu aidha katika njia panda au katika makaburi au katika maeneo. Na hapa nimekuja katika eneo ambalo nitakuja kuwaonesha, kwa sababu hii sihri tariqi inapotaka kutolewa, anasema unaweza ukaenda katika lile eneo ambalo ile sihri imewekwa, ukasoma dua, ile sihri ikaweza kutoka, kwa mfano katika njia mbalimbali. Na kuna dua huwa unaisoma dua ile ya kuweza kuitoa ile sihri, lakini kwa hiyo tunaielezea hii tuathara ala badani almashuri, yule mchawi au yule mtu ambaye aliyekusudia kumharibia mtu maisha, ana athari kubwa anaweza akaitengeneza kwa yule aliyemkusudiwa, aidha kuvunjiwa nazi au kuvunjiwa labda yai au chungu au aina yote ile ambayo amekusudia. Wayaquluna innahu muatharu alalami, na hii sihiri ya uchawi wa njia au uchawi wa kuvunja kafara katika maeneo mbalimbali, yaquluna innahu muathara alalami, wanasema ndo uchawi mkubwa ambao una athari kwa mtu. Kwa mfano wewe labda uko sasa hivi uko Marekani au labda uko London au labda uko Yemen, labda upo Saudia, uko katika nchi mbalimbali, unaishi katika maisha yako na wala hujamfanyia mtu ubaya, lakini yule mchawi akiamua achukue vile vitu vimeandikwa tayari vishachorwa, akachukue chungu akatupe akavunje katika njia mbalimbali, basi yuathara ala badani almashhuri, lazima ile athari itakupata huko huko katika maeneo yako. Haimaanishi uko mbali, pale pale tu ikishaku Pigwa ile ikishakuvunjwa na wewe ndio unapata athari, kama unakuwa chizi. Kuna watu wanapata ajali katika uchawi huu, kuna watu wanatupiwa uchawi huu wanakuwa machizi, sihri jununi, wanapata uchizi. Kuna watu wakifanyiwa sihri hii wanaachika katika ndoa. Kuna watu wakifanyiwa uchawi huu wanakuwa hawajielewi, kuna mambo yanayotokea katika maisha yao. Hadha sihrun adhimun, huu ni uchawi mkubwa. Lakini vile vile wayakuluna anna hadha sihr, na wanasema uchawi huu wa njia lahu anwanun, una rangi. Na ndio maana anapoandika anachukua kwa mfano yai jeupe au chungu chekundu au msumari wa jahazi uwe mweupe au kitambaa kiwe chekundu. Kwa hiyo wanachora, wanaandika taktubu shay'an, wanaandika vile vitu, na baadhi ya wakati wanaweza kuandika tarehe ya kuzaliwa au siku gani ambayo labda siku yako ya nuksi na bahati, kwa sababu wao wanaangalia, wanajifanya wao ni alimul ghaib, kuangalia siku yako ya bahati na siku yako iliyokuwa sio ya bahati. Yani mudabbirul alami ndo kama akhbaru an mustaqbalil khabari, kwamba wanatizama mustakbalul khabari, yani mbele katika maisha yako nini utakipata, wanaangalia nini katika maisha yako kitapatikana, iwe kazi, iwe visa, iwe kuishi katika nchi mbalimbali, iwe kutafuta maisha, iwe biashara. Wayalamuna, wanatizama. Wayakuluna, na wanajifanya wao huwa min alimul ghaibi, kwamba wanajua zile elimu za ghaibu, na elimu za ghaibu wanazijua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, hawawezi wakajua elimu ya ghaibu, lakini wanafanya mambo yale kwa sababu ya ule uadui ambao wamekaa katika nafsi zao. Mtu anakwenda kumvunjia chungu mwenziwe, mtu anakwenda kumvunjia nazi mwenziwe, mtu anakwenda kumpigia labda msumari wa jahazi mwenziwe katika njia mbalimbali. Na mifano ipo mingi ya watu ambao wameathirika juu ya uchawi huu. Na ukipata uchawi huu kuna mambo manne lazima yakupate. Jambo la kwanza, alqatlu wal amradhi wa ahlamil mu'jabatin. Lakini jambo la pili, jambo la nne vile ajalbil arzaqi. Jambo la kwanza, uchawi huu wa njia au wa kuvunjiwa nazi au uchawi wa kafara, ukiupata lazima alqatlu wasihri alamradhi, unaweza ukapata vifo vile vilivyokuwa havitarajii, yanakusudia vile vifo vya kishirikina, kwamba mtu tunamuona kwamba huyu amefariki, kumbe hakufariki. Pengine yule mchawi wakati alipovunja nazi au alipovunja yai au alipovunja chungu au alipoandika talasimu katika maandishi mbalimbali akenda akafukia kaburini, basi alinuia kwamba mtu huyu aweze kupata ajali. Kwa hiyo kuna watu leo wanapata ajali kwa kutumia uchawi huu wa kafara as-sihr tariqi za katika njia. Utaona hafla mtu amekwenda kujipiga na gari yeye mwenyewe, hafla mtu labda amezama katika bahari, hafla mtu anatamani kujiua, kwa sababu alqatlu wal amradhi. Unaweza kuleta madhara ya vifo, lakini vile vile madhara ya maradhi yaliyokuwa yameshindikana. Yani maradhi katika mwili yanakuwa hayatoki, kwa sababu kila wakati, kila saa, kila muda ile sihri imepigwa katika njia inakwenda kufanya kazi katika masaa 24, kwamba inamuingia katika mwili. Akikaa amelala, mara anaona ndoto za ajabu, akikaa ofisini anaona hakubali, kwa sababu ile sihri inatembea. Kwa hiyo wal amradhi fil badani, na maradhi yanakuwa makubwa. Lakini jambo lingine, ahlamil mu'jabatin, zile ndoto za ajabu. Mtu ambaye amefanyiwa uchawi huu wa kafara huwa anaota ndoto za ajabu. Kwa mfano, anaweza kuona amaku fil bihari, yuko baharini, au yupo katika sehemu za watu wamevaa makaniki, yupo katika sehemu labda mbaya kabisa ambazo hatarajii kuziona, amesimama katika maji makubwa, anafukuzwa na watu wana misumari, usiku akilala anaona watu wanamzonga, wanamlisha vitu, zile zinaitwa ahlamil mu'jabatin, ndoto za ajabu. Kumbe kuna mtu tayari amefanya ile sihri tariqi katika njia ambayo anayejua amemvunjia nazi njia panda, na mara nyingi wanatumia njia panda washirikina, kwamba ile nazi ikakae katika njia panda. Nini maana njia panda? Njia panda kwa maana kule unapotaka kwenda kunyoka katika maisha usinyoke sawa sawa, ina maana ukae njia panda, hujui unakwenda huku wala hujui unakwenda huku, ina maana we tayari unapotezwa. Ukisikia uchawi huu unaitwa, Waswahili wanasema uchawi wa kupotezwa katika maisha, kwamba usifanikiwe lolote ambalo unalifanya, hata kama uko Marekani, hata kama uko Uingereza, uko sijui Qatar, uko wapi, ikiwa utafanyiwa uchawi huu basi wallahi alazim. Na kule kwetu katika nchi za wenzetu wazungu hawana mambo haya kwamba labda mtu anaweza kwenda katika maeneo akavunja nazi, lakini katika nchi hizi baadhi ya nchi ambazo zina nafasi, zina njia, au kuna uswahili au kuna watu ambao wanafanya vitu vya ajabu, basi ndo mtu anaweza akanuia Kenda kapiga, basi wewe linakupata huko na ujue kwamba linakufika. Sasa pale unatakiwa umuombe Allah subhanahu wa ta'ala katika dua maalum, ambayo dua ile nitakuonesha ni dua gani ya kubatilisha ile sihri tariqi, ile sihri ya njia. Lakini jambo lingine, baada ya hizo ahlami almujabatin, unaweza kupata zile wanasema arruyatu tushallituhu wa ibtaluha, zile ndoto ambazo zinazofungamana kwamba wewe umekufa au wewe unazikwa au wewe labda umefukiwa au wewe labda kuna watu wanalia kwa sababu yako, zote zinakuja katika njia ile, kwa sababu tayari ile sihri tariqi. Lakini aukati sihri tariqi, hebu tuangalie nyakati za ile sihri ya njia inafanya kazi kwa nyakati gani. Anasema Imamu al-Bali, anasema wakati wa ile sihri ya njia unapofanya kazi, indama tuluu shamsi, wakati jua linachomoza, ila ghurubi shamsi, na wakati jua likizama. Na maana anatumia nazi inavunjwa kwa wakati maalum, na yai linavunjwa kwa wakati maalum, na chungu kinavunjwa kwa wakati maalum. Tena basi ahakikishe kwamba kile chungu kimevunjika kwa nguvu zote. Ina maana jua likichomoza anaweza akenda pale katika maeneo yake akavunja, na akisha kuvunja wewe tayari, ina maana jua likichomoza, ina maana anachomoka na wewe, ina maana anaamka na wewe, ina maana katika maisha yako tayari wewe unakwenda kazini tayari kwamba mtu tayari kashasimama na wewe, humuoni, amekuzika katika njia mbalimbali. Na jua likizama, ina maana yake ni jalbil arzaqi, zile riksi zako ambazo unatarajia kwamba usiku umerudi kazini ukusanye mapato yako, ukae uangalie ulichokipata leo, uangalie kesho unataka kufanya nini. Yeye jalbil arzaqi, ile riksi anazama nayo, ina maana ile riksi inakuwa kiza. Na ndio maana kuna watu wanatoka na vyeti vyao wanakwenda kuomba kazi katika maeneo mbalimbali, au watu wanatoka katika biashara zao wanakwenda katika biashara maeneo mbalimbali, lakini wanarudi jalbil arzaqi, zile riksi zinafungwa kwa sababu wakati wanachora zile diagram au wanaandikisha ya katika ile mfano yai au labda nazi, yale maneno wakitia jina lako, kuna herufi wanaziweka mle, hizo zinaitwa herufi arrabtu walmani' warraqa litaaqidi. Ni herufi ambazo zinafunga, zinaharibu na zinachomoa, zinafunga, zinaharibu, zinachomoa. Kazi yake ni kufunga, kuharibu na kuchomoa. Ina maana kufunga anaambua, anajua sasa akufunge nini, anaamua sasa akuchomoe nini, kama una riksi aichomoe, lakini vile vile zinaharibu. Ina maana huwa zinaharibu, na ndio maana tutakuta kwamba wayumidu fi tahti al-ashjari, wakati mwingine havunji chini, anaweza kutundika hata katika mti, katika mti ikawa inaning'inia. Kwa hiyo ikining'inia, wewe tayari unapata yale madhara, lakini madfunan fil quburi, na vile vile inaweza kuzikwa katika kaburi. Na hapa nataka niwaoneshe mfano wa labda hii as-sihr tariqi, katika uchawi wa njia. Kwa nini tunasema tunazungumzia uchawi wa njia? Kwa sababu kwa mfano hii kama nazi, hii nazi inaweza kuchorwa madigram mbalimbali na ikaandikwa majina mbalimbali, halafu akisha kuiandika majina mbalimbali watarasaa bihi, na akaiangalia kwamba sasa ishakuwa tayari. Sasa wewe angalia, hii ndio shirki kubwa. Hii nazi kazi yake ni kutengenezwa na kuliwa, lakini mshirikina anaifanya nazi kwamba ni jambo la kukupiga wewe katika maisha. Anaandika ushirikina wake, akishakuandika ushirikina wake ananuia, baada ya kunuia anaipiga chini. Baada ya kuipiga chini, vile vipande vikitaka paa pale chini, basi yeye anafurahia kwa sababu anajua ameharibu maisha yako. Wangapi ambao katika leo katika dunia wamefanyia uchawi huu? Kwa hiyo tunawaambia wale wote ambao wanahisi tayari kuna mitihani ambayo wamefanyiwa katika uchawi huu, basi lazima waifate dua hii au wajue dua hii, na uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala utawasaidia wakitumia dua hii. Lakini jambo lingine, anaweza kutumia mshirikina akatumia yai. Yai kazi yake ni kuliwa ili mradi tupate afya, lakini anaweza akatumia yai ile akalichora sharaha, akaliangalia, akalichora katika njia mbalimbali, akaandika jina lako, tarehe yako ya kuzaliwa, nchi uliyokuwepo, akatumia yai hili moja akalivunja, ukapata madhara makubwa kabisa, katika madhara ambayo hutarajii katika maisha. Wewe unatafuta maisha, kumbe mtu tayari amefanya mtihani mkubwa, akatumia njia za aina mbalimbali, na anatumia quwwatu saada shadid, anatumia nguvu kubwa ili mradi kuivunja. Akiamua kuvunja, anaweza akavunja kwa mfano hivi pa hafla kabisa, na wewe uko tayari ukapata madhila. Lakini tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni uchawi mbaya ambao wanatumia washirikina. Tutamuomba Mwenyezi Mungu katika dua gani? Tutajinusuru vipi katika uchawi wa sihri tariqi? Na watu wengi leo hatujui katika njia panda ngapi tumevunjiwa mayai, njia panda ngapi. Kuna watu mpaka matikiti utayakuta yamevunjwa katika maeneo mbalimbali. Utakuta kuna sehemu nyingine njia panda kuna watu wamevunja mpaka vyakula, mpaka maboga wamevunjiwa na majina yao yamewekwa, mke na mume kaekwa hapo. Subhanallah, inna lillahi Wa inna ilaihi rajiun, tumrudi Allah. Dua gani ndugu yangu? Ukihisi una dalili kama hizi za kuweza kufanyiwa uchawi huu wa sihri tariqi, na ulishahangaika sana na kila siku wanakuvunjia nazi na kukufanyia uadui mbalimbali, basi nakwambia utie udhu, uswali raka 6 usiku wakati umelala, yani uamke. Tatajafa qulubuhum anil madaji yad'u rabbahu khawfan wa tamaa. Watu wema wanaamka usiku kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa katika mwezi huu wa Ramadhani, yad'u khawfan wa tamaa, wanamuomba Mwenyezi Mungu kwa hofu na tamaa. Amka katika swala yako ya usiku, swali rakaa 6. Rakaa 6, rakaa 2 za kwanza, rakaa 2 za pili, rakaa 2 za tatu. Rakaa 2 katika ya kwanza utasoma alhamdu na wasamai dhatil buruji, utasoma alhamdu na walaili idha yaghsha. Hii ni raka ya kwanza, raka ya pili. Lakini raka ya tatu, kwa maana ya tatu na ya nne, kwa raka ya nne utasoma alhamdu na liilafi Quraishi na washamsi wa duhaha. Lakini raka ya sita kwa raka mbili utasoma wasamai watariq wama adraka matariq an-najmu saqib, na raka ya pili utasoma liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bait alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Halafu utakaa kitako chini kuanzia saa 8, utakaa katika mswala, utasoma ya Fattahu wa ya Razzaqu wa ya Hafidhu, yani ya Fattahu ya Razzaqu ya Hafidh, yani kutoa hifadhi. Ya Razzaqu ya Fattahu ya Hafidh, e mwenye kutoa hifadhi, e mwenye kufungua, e mwenye kutoa riksi. Haya maneno matatu, ya Fattahu ya Razzaqu ya Hafidh. Hili ya Hafidh lisome mara 2100. Ya Hafidh ya Hafidh, chukua kama mtasbihi au msaafu. Lakini kuna dua utasoma Allahumma ya Allahu ya Hannanu as'aluka biasma'ika al'udhma Allahumma abtil kulla sihri at-tariqi madfuna tahta al-ashjari Allahumma abtil kulla sihri at-tariqi madfuna tahta az-zumuri wa maqabir Allahumma abtil sihri tahta aghtabi al-manazil. Maana lazima uizungumze tahta aghtabi al-manazil, iliyowekwa katika manazil, kwa sababu mchawi yoyote, asikwambie mtu yoyote anayeandika talasimu, anayeandika nazi, anayeandika kafara yote, lazima atumie an-nujum, atumie nyota. Lazima atumie nyota yako, atumie siku yako ya kwanza. Kwa hiyo wewe kazi yako ni kuivunja. Utasema Allahumma abtilu sihri an-nujumi wat-talasim. Hii Allahumma abtilu sihri an-nujum wat-talasim irudie rudie hata kama mara 1000 katika ule msala. Allahumma abtil sihri an-nujum, Allahumma abtil sihri an-nujum, Allahumma abtil sihri an-nujum, irudie rudie. Basi unafanya hivyo ndani ya siku 7. Halafu mbele utachukua majani ya mbarika. Haya majani ya mbarika ambayo wewe unayaona, chukua majani ya mbarika ya twange, halafu siku ya 7, yani yaroweke siku ya 7 yale majani yakogee, halafu tafuta dawa inayoitwa mirihi, mirihi ya unga. Ile mirihi ya unga ichemshe, kula asubuhi na jioni kwa muda wa siku 3. Halafu vile vile chukua maji ya zamda, maji ya zamda yale nenda kayamwage katika bahari kwa kuyasomea suratu Yasin. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika suratu Yasin, la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-layli sabiqu an-nahar wa kullun fi falaqin yasba'un. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar, sawa, wal-layli sabiqu an-nahar wa kullu fi falaqin yasbahun. Unasema falaqin yasbahun, hakuna jua wala mwezi linalokaribia, na maana unapangua ule uchawi wa nyota. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-layli sabiqu an-nahar, na wala usiku hauchanganyani na mchana, maana unapangua. Kama kakufanyia usiku unapangua, kama kakufanyia mchana. Wa kullun fi falaqin yasbahun. Unasema hivi vyote ni vitu vya Mwenyezi Mungu ambavyo vinatembea na vinamsabihi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unasoma aya hii, la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-layl sabiqu an-nahar wa kullun fi falaqin yasbahun. Unaisoma aya hiyo mara 392, usizidishe. Halafu baadaye unachukua yale maji unayatupa katika bahari. Basi wallahi alazim, ikiwa kakuroga Afrika, ikiwa alitupa nazi, kavunja nazi, kavunja chungu Ujerumani, kavunja chungu Kenya, kavunja chungu Omani, wallahi alazim, lazima ule uchawi utatoka biidhnillahi tabaraka taala. Kwa ndugu zangu, nawaambia wale ambao mnafuata channel yetu Nuru Cinema, na dua hizi zipo, ukizihitaji kufanyiwa basi sisi tutakufanyia hata kama uko mbali. Lakini tukasema kwamba insha Allah tumeandaa dua tarehe 15 kwa mwezi wa 4 kwa mtu mwenye shida, mtu mwenye matatizo yoyote ambaye anataka afanyiwe haya, pengine alishafanyiwa labda yuko mbali, ili tumfungue sisi, basi Hizo dua tutafanya sisi, baharini tutakwenda sisi, mbarika tutatafuta sisi, swala za usiku tutamswalia sie kwa sababu ya jina lake. Man qarra ajtama hahuna bisababihim wa tuliya alquranu adhima, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Una shida, ingia katika kisomo cha tarehe 15 mwezi wa 4, jiandikishe mapema, watu ni wengi, na tunafanya dua usiku wa Ramadhani, na kutakuwa kuna mashekhe mbalimbali kama alivyosema, sadaka yako shilingi 15,000 kwa ajili ya iftari ya dua hili. Lakini inshallah kama una shida unaweza kunipata kwa WhatsApp, As-Sihri Tariqi, uchawi wa njia na tiba yake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Zipo tiba za hasadi, zipo tiba za majini.